Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
You cannot compare with Harmonize with fucking Kiduku. Yani ni vitu havifanani, umeelewa? Mtu anayekuja na proposal ya kwamba mnaweza kufanya kitu hata kama alikuwa na hamu ya kupigana na wewe, lakini mrudishe kwa jamii, sio sawa na wazo ambalo naitwa na promoter mpigane kwa sababu kuna crown. Mimi nafuga mbwa ambao kama nikiamua kuuza kila mtoto mmoja mwisho wa mwezi naweza nikanunua BMW 10 za kuendea mazoezini. Kwa hiyo sifikiri kama lilikuwa ni wazo sawa, na pia nafikiri management yake IQ yao ndogo. Laiti kama wangepropose hili pambano kama alivyopropose Makonde kwa namna fulani, pengine labda ningevutiwa, lakini sio kila mtu anapigana kari yake anataka piganie magari. Na hii ni ndo mbaya kwamba boxer anatengenezwa kwa mkubwa, lakini meneja wake anauza matairi ya pikipiki au magari. Hawezi kuwa na akili ya biashara kwa sababu yeye anafikiria hapa na yani anafikiria alipokaa na mwisho wa geti la kufunga kwenye duka lake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna haja ya kuwajibu watu kama hao wapumbavu visheti.
Wadau wamemshukia bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo baada ya Hassan Mwakinyo kujibu swali la mwandishi wa habari baada ya kuulizwa kwa nini pambano lake na Twaha Kassim Kiduku liliweza kuyeyuka. Sasa majibu ambayo ameyatoa Hassan Mwakinyo ndipo ambako wadau wameweza kujitokeza na kusema kwamba alichokifanya na kujibu Hassan Mwakinyo kuhusiana na pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, ametumia maneno makali sana ambayo sio ustaarabu, lakini pia ameweza kumshushia hadhi Twaha Kassim Kiduku. Tunakumbuka kulikuwa kuna tetesi ya kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Lile zoezi tulikuwa tumeenda nalo, tukawa tumeangalia rekodi zao, lakini pia kila mmoja alikuwa tayari kupigana na mwenzie. Kwa hiyo kilichobakia ni promoter pamoja na viongozi wa Twaha Kassim Kiduku waweze kuandaa siku maalum ya kusaini mkataba dhidi ya Hassan Mwakinyo, lakini mwisho wa siku mambo hakuweza kufanikiwa. Sasa Hassan Mwakinyo baada ya kuulizwa lile pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku lilipoteaje hewani, ndio sasa kwenye majibu ambayo amejibu Hassan Mwakinyo, watu wengi wameweza kumkosoa Hassan Mwakinyo hasa hasa kwenye maneno ambayo alikuwa anayatumia. Lakini kikubwa alichokuwa anakilenga Hassan Mwakinyo ni kwamba uongozi wa Twaha Kassim Kiduku ndio ambao ulifelisha lile zoezi kukamilika. Sasa nikusomee comment ya wadau ambao wameweza kumkosoa Hassan Mwakinyo, lakini pia utakuja kupata nafasi ya kuweza kumsikia Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho alikijibu kuhusiana na pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Ramil anasema kwamba Hassan Mwakinyo amemtusi pakubwa Twaha Kassim Kiduku. Huyu jamaa anamtukana bondia mwenzake katika hali hii na watu wanaendelea kuifumbia macho, sidhani kama iko sawa. Lakini kwa upande wangu naona haiko sawa kabisa. Hata kama ni kiburi, lakini hiki kimezidi cha Hassan Mwakinyo. Mbona mwamba alishampotezea? Kuna haja gani ya kuweza kumtusi mwenzake kwa namna hii ikiwa mwenzie hajawahi kumtusi wala nini? Kwa kweli kwa hili hapana, Hassan Mwakinyo amekosea sana kumzungumzia mwenzie vibaya. Lakini pia alijitokeza Big the Strong anasema kwamba kwa namna yoyote ile heshima ni jambo muhimu sana. Dharau, kiburi na ushamba wa maisha sio jambo zuri. Why kila akimwongelea Twaha pamoja na timu yake anatumia maneno mabaya na ya kumdhalilisha mwenzie? Why? Wakati huyo ni bondia mwenzake, licha ya kuwa bondia lakini pia ni mume wa mtu na baba wa mtu. Maneno ambayo anayatumia Hassan Mwakinyo ni matusi na is not professional at all. Kwani akisema Twaha ni bondia na anatambua mchango wake kwenye boxing ya Tanzania, ila kwa sasa hayuko tayari kupambana naye, aidha kutokana na level au sababu zingine zozote, angepungukiwa na nini huyu Hassan Mwakinyo? Huu ni utovu wa nidhamu na kukosa heshima kwa mabondia wenzake. Huyu jamaa amezidi mpaka kuna wakati anawaita mabondia wenzake wanawake. Serious kabisa. Mbona Harmonize anaongea naye kwa adabu? Kwa nini kwa Twaha Kassim Kiduku atumie maneno mabaya kama haya? Ila niwaambie uongozi usikilize haya maneno na one day huyu jamaa mwisho wake utafika. Mwisho kunukuu kile ambacho amekizungumza huyu bwana. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakawa wameweza kumpongeza Hassan Mwakinyo kwa kutoa ukweli, kitu ambacho kilikuwa kimekuwa nyuma ya pazia kuhusiana na pambano la Twaha Kassim Kiduku. Hamza anasema huyu jamaa kiboko ana maneno ya ajabu kwelikweli. Sawa. Huyu hapa Hassan Mwakinyo akijibu swali kwa nini pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku lilipotelea hewani. Lakini pia wadau wameweza kumshukia Hassan Mwakinyo kwa kutumia maneno magumu kwenye hili Swali baada ya kuulizwa wakati anajibu kuhusiana na Twaha Kassim Kiduku. Lakini pia wewe utaniambia kwenye comment kwamba hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kutandika mkeka wako kupitia Helabet. Ni rahisi sana ukipitia www.helabet.co.tz. Ukiingia huko bashiri mechi zako kadhaa uweze kupata bonus za kutosha, lakini pia odds zilizokuwepo ni odds kubwa kweli kweli. Endapo mambo yanatiki, mimi na wewe tunazungumza swala la umilionea. Ingia mwenyewe Helabet ukashuhudia hiki ambacho nakwambia. Lakini pia tuambiane kwenye comment, je, maneno ya Hassan Mwakinyo watu wengine wamempinga, wewe kwa upande wako unasemaje? Japo wengine wanasema kwamba ukiwa boxing kutumia maneno ya shombo ni sehemu ya fahari kwenye mchezo wa masumbwi. Wewe kwa upande wako, kwa haya maneno ya Hassan Mwakinyo na hiki ambacho watu wanakizungumzia, ulikuwa una maoni gani?
You cannot compare with Harmonize with fucking Kiduku. Yani ni vitu havifanani, umeelewa? Mtu anayekuja na proposal ya kwamba mnaweza kufanya kitu hata kama alikuwa na hamu ya kupigana na wewe, lakini mrudishe kwa jamii, sio sawa na wazo ambalo naitwa na promoter mpigane kwa sababu kuna crown. Mimi nafuga mbwa ambao kama nikiamua kuuza kila mtoto mmoja mwisho wa mwezi naweza nikanunua BMW 10 za kwenda mazoezini. Kwa hiyo sifikiri kama lilikuwa ni wazo sawa, na pia nafikiri management yake IQ yao ndogo. Laiti kama wangepropose hili pambano kama alivyopropose Makonde kwa namna fulani, pengine labda ningevutiwa, lakini sio kila mtu anapigana kari yake anataka piganie magari. Na hii ni ndo mbaya kwamba boxer anatengenezwa kwa mkubwa, lakini meneja wake anauza matairi ya pikipiki au ya magari. Hawezi kuwa na akili ya biashara kwa sababu yeye anafikiria hapa na yani anafikiria alipokaa na mwisho wa geti la kufunga kwenye duka lake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna haja ya kuwajibu watu kama hao wapumbavu visheti.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.